Kuulinda utajiri wako, kuvilinda vitu vyako vya rohoni, vinakuja unavilindalindaje? Watu wakianza kuita huyu tajiri sana. Mama mmoja nimuona kijijini kwetu anasema, anamwambia binti mdogo tu, anamwambia huyu dada, utazaa mawaziri wewe. Mtu ambaye anachoma mkaa anamwambia atazaa mawaziri. Yaani atazaa mawaziri, sio anatabiri watakuja, amewaona mawaziri kwenye tumbo rohoni. Kama ni mtu mbaya, maana yake ndio hao huwa wanafunga matumbo ya watu. Ndio maana wamama wengi unaona wasumbua kuzaa, anazaa katoto ka kwanza, ka pili, ka tatu, mimba zinakataa. Kumbe kale ndio kanakuja kuwa ka mtu kachungaji, wanafunga. Jamani, mnaelewa sasa? Kwa hiyo wanaotufungaga sisi sio Mungu, ni hawa ulimwengu wa roho. Hawataki watendakazi wa viwango wapite kwenye tumbo lako wewe, wataleta kujenga ufalme wa Mungu duniani. Huwa wanapinga vitu visije, sisi tunapingwa. Hivi ndugu zangu, kweli naeleweka kweli? Wewe hapo ulipo unapingwa, wewe watoto wako wote wanapingwa. Nilikuwa nimekaa siku moja Alsharaha, miaka ya kwanza, mwaka wa kwanza, katoto kangu kadogo kadogo sana kanaitwa ka Paulo, kalikuwa kadogo ka miaka sijui mingapi, kadogo sana. Baadaye bwana mmoja akaja. Yule bwana yeye alikuwa anafanya kazi kuzimu. Sasa akaanza kumfuata kumwambia, wewe mtoto utakuwa mtu mkubwa sana, utakuwa mtu mkubwa sana, utakuwa mtu mkubwa sana. Alafu baadaye akataka kumnyonga. Mimi nikamwambia, wewe umetaka kufanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Basi nikashangaa, mimi sijui huyu mtoto atakuwa nani, wao wamejua. Tena wanamwambia huyu mtoto akitunzwa atatusumbua sana. Mtoto huyu hajui chochote, ila anaenda shuleni sasa form 1, kurudi tunaanza kushangaa yale aliona mchawi yako huko. Ndivyo hivyo na wewe ulivyo, wewe ni mtu wa thamani, lakini huwezi ukawa wa thamani kama hujui uthamani wako. Tulikuwa siku moja niko na Mage, niko na muombea Flora chumba hiki. Chumba hiki Arusha nilikuwa na vyumba vingi, ni jumba na vyumba vingi. Nimekaa kama senator. Kwa hiyo ukija lazima uje kwenye chumba kule. Sasa niko namuombea Stella, anatoa anachukua, hii dunia ngumu, anachukua, nisikilize vizuri, anachukua chupa anazivunja pwa pwa, alafu anazimeza. Alafu mtu afi. He? He, he. Unaogopa kushangaa kwa sababu mama mwenye mgonjwa ndio yupo. Kama wewe unashangaa, si ndio atatimua mbio. Anazimeza ndugu zangu. Maneno hayo yalikuwa yakizungumzwa. Anasema huyu mtu ni mkubwa sana, mtu mkubwa sana. Sasa anakuwaje mkubwa huyu? Mbona mtu wa kawaida tu? Cha ajabu kilichotokea wakati ameombewa akamwachia. Unajua alipiga ei za kutisha. Ei za kutisha. Sasa hivi kunapoenda, sasa hivi hapo tunapoongelea, maana yake ametolewa kwenye ualimu wa walimu, sasa hivi ameingiza kwenye uhasibu. Na wale majamaa wanajua mpaka mume wake na huyo dada. Hapa tulipo. Ukija uone ving'ola vinakuja mwa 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 mwa, hapa wanakuja kwenye harusi hapa, usije ukasema Freemason. Jamaa waliona miaka 8 iliyopita. Nikamwombea pale. Sasa wakati namuombea, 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 nimeinama hivi. Ninashangaa huku niko na Flora. Ninashangaa kwenye chumba kingine ninaona mtu anauawa. Alafu cha ajabu Ninaona anapigiwa simu na Mhindi. Mhindi anampigia simu kabisa, yeye bwana, sasa kwa sababu yuko huko, we maliza mnyonge. Huyo dada yuko huko, yuko hoi kabisa hivi, hoi, yani mtoto yuko hoi. Na angekufa hiyo siku, manake tungejua amekufa kwa sababu alikuwa anaumwa sana. Kumbe mtumishi ameletwa kanisani pale kwetu ili auwe. Na akiua pale, watu wakifa pale, si wataondoka? Huduma gani watu wanakufa? Hamna huduma, watu wanaondoka wote. Sasa wakati anaenda, unisikilize vizuri bwana, hata sisikii, tuko pamoja. Siasa mtu kama unaongea na watu anafanya Bwana Yesu apewe sifa. Wakati anaenda jamaa ili kumnyonga akiwa amelala pale, huyo dada alipata nguvu, alisimama. Akasema haiwezekani, haiwezekani, sitakufa, sitakufa. Akafika mlango wangu hata kufungua akaugonga king. Alipoingia sasa, mimi na hasa nikachukia. Nikasema wewe kijana unataka kufanya nini? Mama mtu anashangaa, hajui jamaa anataka kuua mtoto wake. Unataka kufanya nini? Huyu mama anashangaa, mtumishi kwani amefanya nini sasa? Maana alipoondoka yule dada mgonjwa sana, ameamka, anatembea, anakataa. Na huyu mtumishi naye anamfuata nyuma. Kwa hiyo akaligonga mlango ki. Mimi naona sasa niko namwombea Flora, lakini naangalia huko rohoni. Nimefunguliwa macho naona mbona mtu anauawa hapa. Nikaanza kumfokea yule kijana. Mama mtu anasema jamani mtumishi, mbona tu ameingia kawaida mtumishi? Anambia huyu anataka kufanya uharibifu. Kwani umepigiwa simu? Kwani umepigiwa simu na wewe Mhindi? Bwana anafanya eja, watu tu wanampigia labda sijui kwa inakuwaga ni nini mtu kimpigia simu nyingine ambayo kwa mjui unampigia unasikia asalamu alaykum wakati kwa unampigia mtu wa Bwana Yesu asifiwe. Inakuwaga ni nini wanasema? Ni wrong number. Sijui wrong number tu, mimi wrong number tu. Bwana yule alipojua alijulikana, lakini nimemwona rohoni. Bwana huyo akaombea mtu akaenda kukaa ukutani. Amekaa ukutani. Sasa wangapi wametulia ndugu zetu na sisi hatujawaona kwa sababu tukio la rohoni. Mwilini ukiwa mwilini huoni. Tumekuwa mwilini 100%. Watu wanafunga baraka zetu, watu wanaharibu maisha yetu, sisi hatuwaoni. Wangapi wamekufungia baraka zako wewe? Danieli ameona maombi yamezuiliwa, akaomba malaika mwingine akaenda kumsaidia yule malaika akaleta majibu. Sisi tungekuwa sisi tungelia au tungeenda kupita kwenye bwawa la baraka, au ndio tungeenda kwa nabii tukapeleke kucha na nywele. Ndio suluhisho la hayo. Leo ndugu zangu, yote tuliyoomba, nataka Mungu leo tumuombe ili yafike kwetu. Yawe yako, uyamiliki wewe. Yamezuiliwa na nani? Hujui yamezuiliwa na mtu yoyote, hujui. Watu wanakaa msemo wa Arusha na wanasema hivi, wanasemaga Mungu hawahi wala hachelewi. Sasa ili nijue amechelewa au amewahi, nijue sasa kweli amechelewa. Alikuwa anachelewa, amekuwa amekosa nauli. Hakuna hicho kitu. Kuna vitu vinazuiliwa kwenye ulimwengu wa roho. Ndiyo maana unaweza ukaona watu wengi tumezuiliwa vitu vyetu. Umeomba kabisa na vitu vimetokea, na unaonesha kwenye ulimwengu wa roho kabisa, wewe umeoneshwa una duka hili, umeoneshwa unafanya hiki, umeoneshwa Mungu amefanya, mpaka amesema nimekufanyia tayari, nimekujibu. Lakini swala kujibiwa ni lingine, kumiliki vile vilivyoletwa ni shida nyingine. Ndio maana unaweza ukaona saa zingine hamna kulia. Mimi nafikiri hata nalia, siliagi tena. Silii ng'o, najua watu wanafanya uharibifu. Dunia hii unavyoiona, hata mtu ukipendwa na watu, hata mtumishi ukiwa na kibali na watu, vita. Na ukianguka unaona wale wale wanasema, tulijua tu ataanguka. Akawa anajidai sana.
Maana yake walikuwa kwenye maombi wanaomba uanguke, wanashukuru kuanguka kwako. Jamani, hivi naeleweka? Sasa nataka twende tuombe Mungu. Mungu, wewe utamuomba kwa kinywa chako mwenyewe Mungu, ili yale yote yaliyokuwa majibu amekujibu. Kuna vitu vingi sana vipo, kuna vitu vingi sana vipo kwenye ulimwengu wa roho, vipo vingi sana ambavyo vimeachiliwa, lakini kuna watu wanazuia. Kuna watu wanazuia wengi sana, wengi sana, wametudhibiti, wametuzinga ili tusipokee vitu vyetu. Wengine umeahidiwa utapewa kitu, lakini kuanzia ulipoambiwa. Siku moja nilikuwa ninampima mtu mmoja. Nilikuwa na mtu mmoja alikuwa ananitumia zawadi. Nikaenda nikampima tu kimwili kabisa. Nikamwambia, bwana, naomba tuliombee hili jambo. Kuna jambo linatokea hili la kwanza na la pili hili. Kwa hiyo liombee ili itimie. Mimi wanawapima watu, basi tunajua wawili tu, lile jambo lilifutika lote piu. Nikaenda tena jambo, kaambia bwana, jambo lingine tuliombee. Kila mambo niliyomwambia yote yalipotea, lakini ambayo sijamwambia yote yalifika. Maana yake kwenye ulimwengu hata wa kawaida, hata kwa akili za kawaida hizi za kiutii, za kusoma hata hizi shule za jioni hizi shule za watu wazima, maana yake unajua kwa nini nikimwambia huyu hayatimii, nikikaa kimya yanatimia, maana yake huyu ndo anaharibu. Na haya kana ananiambia, mbona sasa unishirikishe tena, nishirikishe tuombe. Nikajua hapa sanifu hii. Sasa shetani ndivyo alivyo. Sisi ukifunuliwa kwenye ulimwengu wa roho, kila mtu naona vitu unavyoishi. Wengine wana magari hata matano. Shida sio magari matano kutoka rohoni, mpaka yatoke rohoni yakufikie mwilini, ndio iko shughuli. Kwa sababu hapa katikati kuna roho pinzani zinakupinga wewe. Jamani, amen ndugu zangu.
Amen.
Ndio maana unaweza ukaona mtu anasema hatapata huyu, hatapata huyu, hatapata huyu, hawezi kumiliki huyu, hawezi kutawala huyu, hawezi. Tumemzuia yule mtu alikuwa, ukisikia wamemzuia alikuwa anakuja kumsaidia. Walimzuia wakamfunga kama, walimzuia rohoni, walimuona rohoni anakuja, wao wamemzuia. Mafanikio ya mtu yeyote yanaanzia rohoni, yanakuja huku mwilini. Mtu haikufunga rohoni, maana yake wa roho. Kuna watu tunao hapa, lakini ukipata tatizo unaocha atakoma. Ujue huyo amejiingiza kwa asili, ni moja ya wapingaji. Ndio maana wengine wanapoondoa mtu anaomba utajiri, anasikiliza. Maana sasa tunamwachia, tunamfungua uchumi wake, tunamfungua uchumi wake. Wakikuachia yeye anasema jamani, wamemwachia, mfungeni tena. Wako wapelelezi, utatoboka macho. Usicheze na Mungu. Mungu hashindani. Hashindani kabisa. Wote wanaochezeaga makanisa wanakufa tu. Wanakufa. Yaani ukiendelea sana, Mungu kama amekusudia kukuokoa, uwe ushuhuda, utaishi. Lakini ukiendelea unakufa. Jamani, Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo vita hivi ni kubwa kubwa kubwa. Yaani vita ukionyesha unachanganyikiwa. Ukimwona mzee yoyote ameokoka ana miaka labda 20 na mpaka akafikisha miaka 67 au 70 akiwa bado yuko kwa Mungu, anamtumikia Mungu, yaani unatakiwa hivi uchukue hata mbuzi ukamchomee, kwa sababu vita hii sio ya kuchezea. Yaani mpaka umeishinda uwe komando kweli, sio kucheza. Vita ya Kagera hii, hata mgambo walikuwa wapo wanaenda. Kuna ndugu yangu mmoja mgambo alienda akapigana vita ya Kagera, alafu akarudi mzima. Hii vita lazima uwe komando uliyeshindikana, kwa sababu ni vita ya viumbe visivyoonekana dhidi ya viumbe vinavyoonekana vyenye asili isiyoonekana. Si unaona sasa?
Bwana Yesu asaidie. Leo ninaomba tuombe. Ninaona sasa Mungu anakwenda kutenda jambo. Nataka tuombe.
Amen.
Tuombe. Mimi nitakuruhusu wewe uombe jambo lolote ambalo umeona limezuiliwa, omba. Usiwe na hofu. Mungu wetu huyu ni mkubwa sana.
Amen.
Kwanza niwajenge vizuri hivi. Unapookoka, Mungu anapokaa ndani yako wewe hapa. Kata? Huyo Mungu ni mkubwa kuliko Mungu wa dunia hii. Shetani huyu wanayemuona bau sawa na mwabudu, yeye ni Mungu wa dunia hii anajiita, lakini wa herufi ndogo. Mungu wetu sisi ni Mungu wa herufi kubwa. Ni Mungu mwenye nguvu sana, anakaa ndani yetu sisi. Kushindwa sisi tunashindwa kwa sababu ni watu wa kupuuza vitu. Lakini tusingekuwa napuuza, nawaambieni, hakuna mtu angeweza hata siku moja, kwa sababu aliye ndani yetu ni mkuu kuliko wa dunia hii. Ndio maana unaona waraka wa kwanza wa Yohana sura 4:4 inasema, watoto wadogo mnamshinda Ibilisi au shetani. Kwa sababu gani? Aliye ndani yenu nyinyi ni mkuu kuliko Mungu wa dunia hii. Good News Bible inasema hivi, watoto wadogo mnawashinda manabii wa uongo, kwa sababu aliye ndani yenu nyinyi ni mkuu kuliko hao manabii wa uongo.
Amen.
Kumbe kanisa adui yake mkubwa ni manabii wa uongo. Hiyo ni habari njema.
Amen.
Sasa mtu anaogopa, sasa Mungu atafanya nini? Ngoja niombe sana. Omba kwa imani. Nakwambia utaona.
Amen.
Na wengine utawaona hivi clear. Cha. Unawaona unaambia. Kuna wengine wanaogopa akimwona mtu anamuona mtu amevaa suti vizuri alafu anasema, mtumishi mbona sielewi? Ehe, uelewi nini? Si shetani anigombanisha na huyu mtumishi. Mbona namuona yuko tofauti na mapanga? Leo na mapanga, kesho na mapanga, kesho kutwa na mapanga, mtondogoo na mapanga, sijui si kila siku ukiomba unamuona mapanga, bado anagombanishwa. Ndivyo kwenye ulimwengu alivyo wa roho. Hii kuvaa hapa, amevaa vazi la kondoo, asili ni mbwa mwitu. Nasema mtumishi, mbona nashindwa kuelewa? Wewe mwenyewe ndio unajichanganya, gorofani unapachanganya mwenyewe. Mungu nionyeshe, na mvua mavazi yote anatumia mavazi sura ya mtumishi. Alafu baadaye mtu anaondoka unamuona vile vile. Kuna watu ukiwaona rohoni utakimbia, utamuogopa.